Kuweza kupunguza changamoto kubwa ya watu kujichukulia sheria mkononi. Wengi mtakuwa mashahidi, licha ya mkoa wa Kagera kwa mwaka 2019 umefanya vizuri sana kwenye swala zima la ulinzi na usalama. Umefanya vizuri kwa maana kwamba mkoa huu ambao unapakana na nchi tatu, nchi nne, haukuwa na changamoto yoyote ya matumizi ya silaha, hamna matukio yoyote ya utumiaji silaha, tofauti na miaka ya nyuma. Mwaka mzima tumemaliza tukiwa salama 2019. Naomba tena mwaka 2020 tuwe na mafanikio bora zaidi. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba kuna vitendo vya uvunjifu wa amani vingi sana katika mkoa wetu, ambapo watu wanachukulia sheria mkononi, yako mauaji ya kiholela katika jamii yetu, ambapo kama watu hawa wangefuata taratibu za kisheria za nchi yetu, labda haya yote yasingetokea. Na wakati mwingine yanatokea kwa watu kutokujua haki na taratibu ambazo wanaweza wakazitumia kupata haki bila wao kuchukulia sheria mkononi na kujikuta katika changamoto nyingine ya uvunjifu wa amani na wao pia kuchukuliwa sheria. Kwa hiyo niombe sana, narudia kuomba vyombo vya habari, hasa redio ambazo zinafika maeneo mbali vijijini vilivyoko ndani ya mkoa wa Kagera, tutumie wiki hii kupeleka elimu hii kwa jamii. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, ndugu zangu wana Kagera wenzangu, ombi langu la pili ni kwa mawakili, na hasa mawakili wa kujitegemea. Sisi niliweke vipi hili, sina tatizo na kazi zinazofanywa na mawakili, sina tatizo ndugu yangu huko hapo, sina tatizo na napongeza sana kazi hii, lakini kuna wakati nafikiri kuna baadhi yetu hatutendi vizuri, hatutendi haki sana, hatui wa kweli kiasi cha kutosha. Ndio tafsiri yangu, nadhani siko sahihi sana, sababu kuna mambo ambayo wateja wetu wanakuja, tunawapa huduma kuweza kwa kuwasaidia au kwa fedha, lakini naona tunakuwa tuna changamoto kwa sababu watu wake hatuwaambii ukweli. Mimi sijui, ni imani yangu kwamba mojawapo ya kazi ikija kwangu kama mimi ni wakili, nikiangalia mambo yaliyoko kwenye hoja ambazo ameleta mteja wangu, kama hazina mashiko, nimwambie tu hizi hazina mashiko mkuu, utapoteza muda na resources. Yaani aishie hapo, kama inawezekana aishie hapo. Lakini mimi nahisi, mimi sio mwanasheria kwa kweli, nikiri hilo. Lakini kuna mambo naona kwamba tuna forge, tunaendeleza mlolongo mrefu, mtu anakaa miaka miwili kwenye jambo ambalo halina tija kwa sababu tu anaye wakili. Kwa ndugu zangu mawakili, wakati tunafanya kazi zetu, basi tuzingatie taratibu zetu za kazi, lakini pia kwa wale wachache tumtangulize na Mungu kwamba hii ngoma hii bana, huyu jamaa nitampotezea muda wake na resources zake, hebu nimwambie. Lakini hili sio kwenu tu, hili pia ni kwa Wanakagera wenzangu, turidhike na hoja, tusiendeleze ligi. Yaani kuna watu sisi kwa kweli atakwenda mpaka mahakama kuu, sijui mwisho huko mwisho mahakama ya rufaa, atagonga ukuta, arudi kwa mkuu wa mkoa. Sasa hii ngoma imeshaenda mpaka mahakama ya rufaa, umeambiwa mkuu hapa hakuna hoja, unakuja tena kwa mkuu wa mkoa. Sasa anaanza kwa mkuu wa wilaya, anashindana, anakuja kwa mkuu wa mkoa. Sasa mimi niombe sana kwa kweli, huu mkoa tunataka mkoa huu upige hatua za maendeleo, na mojawapo ya vitu ambavyo vitasaidia kufanya maendeleo ni kupata muda na rasilimali za kufanyia maendeleo. Sasa kama utatumia miaka miwili mkuu unagombana tu kwa mahakama zote umemaliza, alafu bado hujaridhika, tunapoteza muda na fedha. Kwa mimi naomba na Kagera wenzangu, hili kwa kweli ni milioni. Na mimi na hoja nyingi vile wanamshirikisha Mheshimiwa Jaji Mfawidhi hapa. Kuna watu mpaka wanakuwa na courage ya kuandika, anaambia tumuelekeze mkuu kule abadilishe hukumu iliyotolewa. Na sasa tulishaenda mahakamani mkuu. Kama ukuridhika na matokeo ya mahakama ngazi hiyo iliyotoa hukumu, taratibu ziko wazi. Sasa mkuu wa mkoa hapa anaingiaje? Na bahati mbaya kama nilivyosema, mimi niombe kufungue moyo, huwa hawakubaliani kama huendani na yale ambayo yeye anafikiria, na wewe hujamsaidia. Mkuu wa mkoa nilikwenda kumsikiliza, yaani kusikiliza kwako wewe ni kukubaliana na yale ambayo yeye anafikiria. Kwa hiyo mimi niombe kutumia wiki hii bila kuathiri haki za watu.
Bila kuhaki mifumo hii ya haki, pia na sisi tutoe hiyo nafasi kwa upande wa ndugu zangu mawakili wachache wa kujitegemea, hebu tuanze kubadilika, tuwatendee watu haki, tumwambie mtu ukweli, hata Mungu atakusimamia katika majukumu yako. Na kwa Kagera wenzangu, pia tufungue mioyo, kama jambo limeshindikana, haki ni hiyo, haki kustahili, basi tukubali hivyo. Kwa kweli wiki hii na mwaka huu 2020, mimi nitumie kwa niaba ya uongozi wa mkoa wa Kagera kuiombea heri Mahakama Kuu ya Tanzania na muhimili mzima wa mahakama, wakayatende yale ambayo yapo kwenye ajenda zao, yapo kwenye malengo yao, yaweze kutimia kwa 100%. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, kwa niaba ya muhimili mzima wa Mahakama Kuu mkoa wa Kagera, mimi niahidi kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa ushirikiano uliotukuka kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wana Kagera katika majukumu yetu ya kila siku.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.